To my channel. And also press this bell icon.
Mimi natamani hata leo uongozi wangu wamfuate engineer, wamuulize misimamo yake ya katika uongozi alifanya fanyaje, awape hawa jamaa zangu hao ambao wamekaa pale kwa uloo wa madaraka. Si Mangungu na try.
Waende wamwambie bwana, tupe kodi, unafanikiwa vipi katika uongozi wako?
Naam.
Nadhani ni rahisi kufanyika kwa Simba na Yanga.
Of course mimi na ndio hicho sasa kwamba kinachomfanya Simba ajiona yeye ni mkubwa ni hizi robo robo nne. Eti kwamba yeye kwenye bara la Afrika yeye ni mkubwa. Lakini mimi siamini Simba ana ukubwa gani katika bara la Afrika? Ni mkubwa na yeye ni giant, lakini kwa kitu gani? Robo nne, robo robo nne ndio zinakufanya wewe utoe uvimba makwapa. Tunahitaji kikombe ndio wewe mabega yako yainuke juu. Lakini kama robo robo wewe unaingia nne ndio unajisifu, mimi sioni manufaa. Hatuoni? No, giant huo unakujaje? Huo wa mipango. Tunahitaji kikombe. Tunahitaji uende nusu finali, tukuone kama kweli wewe usogee mpaka finali. Tuone sasa kweli kuna mabadiliko. Zaidi ya miaka minne una staki. Alafu bado unajiita wewe ni mkubwa. Ukubwa wake huu ambao Simba anavimba mabega, mimi naamini wakimwacha Yanga hivi hivi, sisi tutakuwa nafasi ya 20, Yanga atakuwa nafasi ya 5.
Rudia kauli yako.
Sisi tutakuwa nafasi ya 20, Yanga atakuwa nafasi ya 5. Kama tukiendelea kuzembea hapa hivi tunavyofanya hivi, Yanga atatupita na sisi tutabaki tutamwangalia kwenye site mila. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba Simba waendelee kufanya vitu wakiwa wanahitaji maendeleo, sio hii kujisifia sisi tumebaki robo tatu, tumeshinda robo tatu, robo moja shirikisho, robo mbili sijui ya klabu bingwa, sijui nini. Sasa faida yake ni nini? Na hii yote ni kwa sababu ya kafu tu wana mapenzi na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Light ingelikuwa hivyo, kuna vilabu vingi vimeshacheza hadi nusu fainali, lakini tunaviona havipo kwenye linki ambazo yupo Simba yupo. Mimi naamini kabisa kuna mambo kafu yanafanyika kuinua tu Simba.
Simba anapendelewa.
Naweza nikasema hivyo kwa sababu kuna vitu tu vinafanyika, lakini siwezi kusema kwamba Simba hii robo robo nne ndio inasababisha eti kwamba awe nafasi ya 5. Mimi siamini. Nafasi ya 7 of course. Sasa hivi yuko nafasi ya 7. Kwa sababu msimu huu Yanga baada ya miaka 20 amefika robo finali. Finali amefika Yanga ya klabu bingwa ya shirikisho msimu wa mwaka jana. Watu wakasema huyu Yanga amebahatisha kufika finali. Tukajua kwenye klabu bingwa huku atakuja shindwa kutokea tu hatua za awali. Lakini Yanga huyu amekuja, tumeona kabisa Yanga amedhulumiwa. Kwa mtu yoyote ambaye ana jicho la kuona, ile timu ilikuwa imeenda pale kwa maelekezo. Refari ameenda pale uwanjani siku ile South Africa kwa maelekezo. Lakini yote kwa yote, mpira ndio ulivyo. Mpira wa bara la Afrika ni wa fitna. Tunaamini hivyo. Lakini Yanga alikuwa amekwenda. Kila mtu ameangalia kiwango cha Yanga alichocheza klabu bingwa robo finali. Kwa sababu imeshapita, haya tuyaache. Lakini ukikompea kiwango cha Yanga, ukikompea na kiwango cha Simba kwenye klabu bingwa robo finali, mtu yoyote lazima aende akaipe maua Yanga, yani bila ubishi. Sasa kuna watu mimi nikiongea habari kama hizi hawapendi. Mimi sipo, mimi siipendi timu, napenda mpira. Ule uliact mimi nitasema hivyo hivyo kwamba limekaa hivi, nitaongea hivyo hivyo. Kama ulivyoniambia mimi naongea nyeupe nyeupe, nyeusi nitaongea nyeusi. Yanga imetuzidi kwenye kiwango. Yanga ina mchezaji mmoja mmoja wenye quality kubwa. Kwa mfano sasa hivi nikikwambia golikipa utakompea Ayubu Lakred na Djigui Diarra, utaondoka na yupi? Wewe kama una akili timamu. Kwa mtu ambaye tunamuona anacheza na clean sheet za kutosha. Kwa sababu unapoenda kumshindanisha mchezaji na mchezaji si namba. Sasa namba za Ayubu hazitoshi. Lakini Ayubu hatuwezi kumlaumu sana, ameingia dirisha dogo. Umeona? Lakini kiwango alichokionyesha ni kizuri. Uwezi ukamkataa Ayubu hata siku moja. Lakini katika wawili mmoja anachagulika, naondoka na Djigui Diarra. Ukikompea Lomalisa, ukimkopea Lomalisa na Shabalala, utaondoka na Shabalala. Ukimkopea mwanangu mwenyewe yao yao na Shomari Kapombe, mimi nitaondoka na yao yao.
Unaelewa? Kwa namba ndo zinazoongea. Ukienda kusimama na Baka, ukiondoka na Che Malone Fondoh, mimi nitaondoka na Baka kulingana na namba. Sijui unaelewa? Japo mwanangu mwenyewe ameingia nusu msimu. Ukienda kuniambia Inonga au labda ukiondoka na Kennedy, ukiondoka na Jobu, mimi nitaondoka na Jobu. Kwa namba tunaongea. Ukienda ukisimama Baba Saa, ukiongea na Aucho, utaondoka na nani? Utaondoka na Aucho. Kwa hiyo mchezaji mmoja mmoja wa Yanga wanakuofa vitu vingi kuliko mchezaji wa Simba. Naam.
Hujamaliza, Pacome na Chama unaondoka na nani?
Hao wachezaji sasa kila mtu ana kitu tofauti tofauti. Yaani huyu Chama amefanya vitu vingi sana Tanzania. Siwezi kumlinganisha na Pacome. Kwa sababu Pacome amekuja nusu msimu. Chama amebeba Simba sana mabegani. Amefanya vitu vingi ndani ya misimu karibuni 6. Amefanya vitu vikubwa sana ndani ya Simba Sports Club. Amepeleka Simba robo finali, kaipeleka Simba makundi kutoka kwenye mabega yake. Kwa hiyo siwezi kumlinganisha na Pacome Zouzoua. Zouzoua amecheza msimu huu miezi 6 tu. Huwezi kumlinganisha na Chama. Chama amemzidi vitu vingi sana. Ukija kwenye pitch, Pacome ana spidi, Chama hana spidi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Chama anavyo, Pacome hana. Kwa hiyo huo ni ugomvi wa watu wawili, wa wapenzi katika timu mbili. Kila mtu atakwambia kilicho chake. Hayo tuyaache. Mimi naamini kwenye ubora wa miaka 6 ambao Chama amenipa, Chama mimi ni top. Pacome bado ndani tumuone yeye atastruggle katika miaka 6 kama ambao amepitia Chama, atakuofa nini? Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nitaondoka na Chama kwa sababu Chama ameipa Simba ufalme kupitia yeye. Mimi nitasimama na Chama.
Tuje kwenye vita ambayo unaweza ukasema kuna ligi, ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara tayari umeshatamatika, bingwa anajulikana nani. Kuna vita hapa nafasi ya pili, lakini pia kuna vita ya mfungaji bora Stephane Aziz Ki pamoja na Feisal Salum Feitoto, lakini pia nafasi ya pili Azam FC pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba. Azam FC yeye akidai kwamba yeye ndiye ambaye yupo katika nafasi ya pili, Simba anamvizia, huenda kapata huenda sipate. Nafasi ya pili unaiona kwa nani? Lakini pia kwa nafasi ya mfungaji bora, nani ambaye unaona ana nafasi kubwa kuweza kutoa kiatu cha mfungaji bora?
Yaani kwenye mpira ni lazima kwanza uheshimu. Yaani mpira lazima uheshimu. Unapoongea bakisha na maneno. Mimi sipendi kuongea propaganda. Mbele ya media hii na iheshimu. Kuna watu ambao ni wapenzi wangu, wanahitaji wapate madini kutoka kwangu. Swala la mshindi wa pili, Simba vs Azam. Yaani kwenye makaratasi Azam ana nafasi kubwa sana kuichukua nafasi ya pili. Yaani kwenye makaratasi, maana yangu ni kwamba performance ya Simba na performance ya Azam, mimi naipa nafasi kubwa sana Azam ya kwenda nafasi ya pili. Lakini kwenye mpira chochote kinawezekana. Yoyote anakwenda kuchukua mchezaji wa mpira. Chama sio mwanachama wa Simba. Chama Clatous sio mwanachama wa Simba Sports Club. Yule ni mfanyakazi wa Simba Sports Club. Kwa hiyo anao uwezo wa kuondoka kwenda sehemu nyingine kupata maslahi, akupata changamoto nyingine kupitia alipokuwa awali. Issue ya Chama ipo hivi. Chama na Simba walikaa mezani. Simba anataka mkataba wa mwaka mmoja kwa Chama. Lakini Chama anataka miaka miwili. Simba hawataki kuingia mkataba na Chama miaka miwili. Wanataka mwaka mmoja. Chama yeye anajiona bado yupo vizuri na anahitaji miaka miwili na aboreshewe finance yake, aboreshewe mshahara. Sijui unaelewa. Kwa hiyo Simba akichungulia age ya Chama wanaona kama vile muda umeisha. Wanamdharau. Kwa hiyo Chama yeye amesema mimi mwaka mmoja sitaki. Kwa hiyo Chama sasa hivi amebakiza wiki mbili. Ya, amebakiza wiki mbili kuachana na Simba. Bado. Kwa hiyo yote kwa yote lolote linaweza kutokea. Wana Simba lazima wawe tayari kisaikolojia kulipokea hili. Hili swala kweli lipo jikoni, muda wowote linaweza likasanuka. Kwa hiyo mimi naamini yule sio mwanachama wa Simba. Hana kadi, ila yule ni mfanyakazi na ana mkataba na Simba bado. Bado zimebaki wiki mbili. Naamini ndani ya wiki mbili labda wakikaa wakikubaliana, maslahi yake yakiboreshwa, anaweza kubaki Simba Sports Club. Lakini either kwa hiki ambacho nimewalisha mashabiki wangu wapenzi wa Sam Simba waishi nacho kwamba wakikosa kuishi naye katika kile ambacho Chama anakihitaji, basi Chama anaweza kwenda sehemu yoyote, ila sina uhakika kama ni Dar es Salaam Young Africans. Hizi bado ni tetesi. Lolote linaweza kutokea.
Lakini ukiwasikiliza mashabiki wengi wa Simba wanasema Chama acha aende kwa sababu muda ni kama umeenda, lakini pia amekuwa mswahili sana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa yale ambayo amekuwa akiyafanya. Watu wanahoji kama Jonas Gerald Mkude mlimwacha nyinyi wenyewe akaenda upande wa pili mkaumia, kama Augustine Okrah mlimwacha akaenda upande wa pili mkaumia, vipi huyu ambaye mnasema sasa ndio mfalme wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Hii hali ya hewa ambayo imeshachafuka ndani ya kikosi itaendelea kuchafuka au itaendelea kubaki?
Of course mashabiki wa Simba wamekuwa kama vile sijui naweza nikasema watu gani. Juzi kati tu hapa Chama alikuwa amesimamishwa. Watu waliandamana pamoja, kakaangu Kisugu aende tu, Mzalamo aende tu. Mwisho wa siku masuala yakaisha, akaonekana na umuhimu ndani ya timu, akaitwa na wote wakaendelea kumshabikia. Kwa hiyo haya ni maneno ya washabiki. Tena washabiki ambao hawajui mpira. Mashabiki wengi wa Simba hawajui mpira. Hawaelewi kwamba mchezaji yeye hachezi Simba kwa sifa. Anacheza mpira Simba kwa maslahi, anajituma Simba kwa sababu ya maslahi. Yule Aziz Ki pale si mnyama Yanga. Yanga wasimtekelezee anachotaka. Hawa mashabiki wataanza kumtukana, sijui nini. Anatetea maslahi yake, hachezi kwa sifa. Kwa hiyo yeye alipo pale sasa hivi kusema kwamba yeye anajaribu kupima mizani, anaangalia maslahi yake yatalipwa vipi, ataendelea kucheza Simba katika ubora gani, katika pesa za aina gani, mkataba gani. Hachezei sifa. Kwa hiyo ni lazima waheshimu mawazo yake na kitu anachokihitaji. Hawezi kuja kuchezea ameacha familia yake huko kuja hapa. Hayo yote ambayo ameyafanya Simba, ameyafanya kwa sababu anajua ameingia mkataba na analipwa pesa. Wewe umeingia mkataba na klabu, lazima utende kile ambacho unahisi na haki ya kufanyia klabu. Kwa hiyo Chama ana haki ya kudai maslahi yake. Sio Mswahili. Uswahili upo kwenye viongozi wetu. Ni kwa nini mchezaji kama yule mzuri usiingie naye mkataba kwa muda mwafaka? Mpe mkataba mzuri. Si ndivyo? Tumeona madhara mengi ambayo yamewakuta hata Yanga, hata Simba. Ingia mkataba na mchezaji ambaye unaona huyu hata kiwango chake akizidi, hata kukitokea timu imekuja ikimchukua, basi kuna faida ambayo inapatikana ndani ya klabu. Si ndivyo? Sasa mchezaji anapoondoka free, kuna faida gani ndani ya klabu? Kwa hiyo inaonekana nyinyi hamna ubunifu. Kwa mwisho wa siku mimi nawaambia mashabiki wa Simba, Chama ni mfanyakazi wa Simba, sio Chama ni mwanachama wa Simba. Hapana, hana mapenzi na Simba yule, ila ana mapenzi na mkataba wake ndani ya Simba Sports Club. Hana mapenzi na Simba, ana mapenzi na Simba kwenye mkataba. Kamba wale ni waajili wangu, ni lazima mimi. Lakini nembo kitu gani? Yeye anakusifia kubusu nembo kwa sababu wale ndo mabosi zake. Lakini mtakapoenda naye kinyume na mkataba, blaza, watu wanaangalia maokoto. Hivyo. Anaondoka. Sio mwanachama wa Simba kwamba atakufa na Simba yule. Hapana. Yule anaangalia mkataba wake, nimeingia na klabu yangu, ninalipwa vipi, mshahara wangu wananijali vipi kimaslahi. Mimi ndo naipigania Simba. Lakini tofauti na hivyo, Simba kitu gani?
Lakini kuna za ndani ambazo watu wanasema viongozi wanamdengulia Chama kwa sababu tayari wameshafika pazuri maongezi na Feisal Salum Feitoto ambaye huenda akawa mrithi wa Clatous Chota Chama.
Hayo mimi naweza nikasema ni tetesi kwa sababu tumeshaona sana Simba wanaenda kuongea na Mayele, tumeletewa kwenye uchaguzi, tumeletewa Manzoki. Kwa hiyo ni mambo ya siasa tu ndani ya Simba mimi naona. Mimi nahitaji nione mtu kasaini ndio nieleze habari hizo. Sio unatuletea siasa. Tumetolewa klabu bingwa, tumefungwa ndani nje. Wameenda pale wanaongea na Mayele, Mayele wewe unakuja huko Tanzania, nini nini. Haya mambo sisi hatutaki. Haya mambo sisi hatutaki. Tunahitaji mambo yaende kiuhalisia. Wewe una hela kumsajili Mayele? Mayele kule analipwa 86 milioni. Wewe unaweza kumlipa nusu 140 na ngapi? Tuache mambo hayo, wewe una hela Simba. Tuongee uhalisia, maisha yetu sisi ya kuungaunga pale Simba. Simba sasa hivi na wasajili wakina Fred, wakina Jobe kwa sababu ya vyanzo vyetu vidogo vidogo tu vya mapato, na ndio maana unaona tunachukua wachezaji 150, 100, 200. Hatuzidi. Sasa utapata mchezaji gani mwenye quality ukachukua 150?
Mchuzi umekata.
Mchuzi umekata baba. Kwa hiyo tufanye hivi, kikubwa tuombe dua. Mwekezaji hasira zake zikate, arudi baba, tusajili.
Kwani hayupo mwekezaji?
Yupo baba, ameisusa timu.
Sikanunua.
Kaisusa timu kanunua wapi? Yule sehemu yeye anachotaka ni kusajili, na usajili wake wa kuungaunga wachezaji ambao hawana uwezo.
Sasa sisi tunahitaji wachezaji ambao wana hadhi ya kuja Simba ni kuanzia 800 700. B. Yeah. Sasa tunataka nusu finali baba. Sasa nusu finali unataka labda uchezee ndondo. Lakini kama unataka nusu finali, wewe umeiona nusu finali ya shirikisho? Finali umeiona ile iliyopigwa mkondo wa kwanza? Ah, mchaka mchaka baba. Ile pale Simba anatia mle sana kula 4 5. Shirikisho ile. Ile ni shirikisho jue.
Shirikisho. Sio klabu bingwa.
Berkane wale na Zamalek umeona ile mchaka mchaka? Wale wenyewe wanajuana. Sasa angekuwepo mtu pale sijui Simba Sports Club una mastweka wako Fred Jobe. Eh? Una beki Kennedy. Wewe unakula mkono. Tusajili. Yaani issue ni kusajili, uongozi utulie, tupate wadhamini wengi. Angalia sasa hivi wadhamini wengi wanajipeleka Yanga wenyewe. Yanga haiti mtu. Wenyewe wanaenda kule. Watu wanaekeza mizigo, wanafanya mambo yanakwenda vizuri. Mwisho wa siku tunasema oh, Yanga wananunua marefari, Yanga wanatoa hela kwa timu. Kwa quality Yanga na quality kubwa.
Kuliko Simba.
Ndio. Kwani mpira unachezwa chumbani shekhe? Mpira unachezwa hadharani. Sasa unaweza ukalinganisha kiwango cha Yanga sasa hivi na Simba? Ardhi na mbingu. Tumekula, yani katika timu iliyowapa Yanga ubingwa kwa asilimia kubwa ni Simba. Tumefungwa goli 7 pointi 6. Babu unaongea nini? Yaani katika timu ambayo imeonyesha kiwango kizuri na Yanga, unaweza ukasema timu gani ambayo imetoka draw? EF yamemfunga hivyo kachukua alama 3, sio Simba.
Kachukua alama 3.
Yaani katika timu 16 zilizoonyesha udhaifu kwa Yanga ni Simba. Yaani kwa ukubwa, blaza, mimi naongea ukweli, kwa ukubwa aliokuwa nao Simba haijawahi, ni miaka ya nyuma sana Simba kufungwa mara mbili na Yanga.
Nyumbani na ugenini.
Haijawahi, ni miaka ya nyuma mno, sio kwa kizazi hiki. Tunafungwa goli nyingi 5, tunafungwa goli 2. Tena siku ile unafikiri Yanga walikuwa wanacheza kwa nani? Ile siku kama kazi kazi, shosho, tulikuwa tunakula tena mzigo wa maana. Mimi nakwambia mzigo wa maana tulikuwa tunakula, lakini Yanga walikuwa hawana ile pressure, walikuwa na relax. Mwisho wa siku katika klabu iliyowachangia Yanga kuchukua ubingwa ni Simba kwa pointi nyingi na magoli hivi. Yanga amemfunga nani magoli 7? Simba kafunga goli nyingi. Tumefungwa goli nyingi, ni aibu. Angalia ubora wa Yanga na Simba, ni vilabu ambavyo vilikuwa robo finali. Bara lote la Afrika kwanza lishangaa. Simba imepigwa 5 na Yanga. Simba huyu huyu yule anaosema pale kwa Mkapa atoke mtu yule yule. Kila mtu alikuja na mawazo yake, na ndio maana kuna kocha wa Jwaneng Galaxy akasema hivi, wakitaka kutufunga sijui goli 5 wakawafunge kwanza wale ndugu zao, wakitaka kulipa kisasi wakalipe kwa ndugu zao. Wameona Simba ni dhaifu na wanamenyika, lakini hayo ni maneno ya mpira. Mwisho wa siku bado Simba tunao nafasi nzuri ya kuweza kuitetea brandi yetu, ya kurudisha vikombe vyetu. Siri kubwa ni kuitengeneza timu, kutengeneza uongozi, tukawa kitu kimoja kama slogan yetu inasema nini? Nguvu moja. Mimi natumia hilo ndio jina ambalo tunatumia hata mtoto leo kazaliwa leo ukimuuliza Simba atakwambia nguvu moja. Sijuelewa. Hayo ni mambo ambayo yapo. Kwa hiyo mwisho wa siku tutengeneze project. Tutengeneze project tuende nayo. Mimi nafikiri bado hatujachelewa. Bado hatujachelewa. Uvumilivu kwenye mpira lazima uwepo. Uvumilivu kwenye mpira lazima uwepo, lakini sio kwenye klabu kubwa kama Simba.
Nyinyi mnataka matokeo ya leo umesajili, kesho kioneshe. Asipoonesha basi moja kwa moja mnamfukuza.
Unamsajili mchezaji kutoka wapi?